Naendelea na ile kauli mbiu yangu, mama mchunge mwanao. Ukimwacha mwanao siku ya mwaka mpya anasherehekea kiuni kwa kuchoma matairi na kufanya uporaji. Nikimkamata usije, nitajua ulimtuma na wewe utakuwa ni mtuhumiwa namba 2. Lakini tunaelekea mwaka mpya. Mwaka mpya una changamoto nyingi sana za watu kusherehekea kwa kuharibu miundombinu ya serikali ikiwemo barabara. Wanachoma matairi. Mimi wewe mwenye nyumba ambaye nyumba yako mbele yako limelikuta tairi linachomwa, nitaanza na wewe, kwa sababu huwezi kukubali mtu analeta tairi mpaka analichoma, wewe humjui huyo mtu. Ina maana unamjua na utatueleza ni nani. Ni marufuku kuchoma matairi kwa sababu yanaharibu miundombinu. Barabara, serikali inatoa pesa nyingi kujenga hizi barabara, sisi tunaziharibu kwa kusherehekea sherehe ambayo inatakiwa ukae ndani usali na kumshukuru Mungu kwa kuiona siku hii ya mwaka 2022. Matokeo yake ni kufanya uhalifu, kupora watu na kuchoma matairi ambayo yanaharibu miundombinu. Sitakuwa na muhali. Naendelea na ile kauli mbiu yangu, mama mchunge mwanao. Ukimwacha mwanao siku ya mwaka mpya anasherehekea kiuni kwa kuchoma matairi na kufanya uporaji. Nikimkamata usije, nitajua ulimtuma na wewe utakuwa ni mtuhumiwa namba 2 baada ya mtoto wako. Niwasihi sana, mwaka mpya ni kwa ajili ya kujitathmini, mwaka uliopita umefanya nini ili mwakani ujipange upya, sio kusherehekea kwa kuchoma matairi na kufanya uhalifu.